Habari, tunaendelea na sehemu ya pili. Tuone jinsi gani tunaweza tukatengeneza database na tukailink tukaiona huko kwenye NetBeans. Kwa sababu natumia XAMPP, kwa hiyo nitaenda kwenye PHP admin. Hapa kwenye MySQL utachagua admin, utafungua browser. Ukiangalia upande wako wa kushoto huku kwenye browser unaona hizi ndio database ambazo ziko ndani ya MySQL yetu. Kwa hiyo unaweza nika click new, maana itakuja create new database. Kwa mfano labda Java NetBeans. Baada ya hapo na create database yangu. Lakini before, wakati tuna connect kule mwanzo, uliona jinsi gani tunaweza tukatengeneza tukaiconnect database moja kwa moja tukaja ukaiona huko. Kwa mfano nataka sasa ni connect database yangu ambayo tayari nishaitengeneza huko, ni connect kwenye NetBeans. Nitakachokifanya, step ni zile zile, nitakuja kwenye driver, nitakuja MySQL connector, J driver, nitasema connect using. Sasa hapa database yangu sasa hivi sio MySQL. Database yangu kwa sasa ni hii Java NetBeans. Nitaicopy, nitakuja nayo huku. Hapo in database nitaipaste tu. Nita test connection, connection iko vizuri, nita click finish. Kwa hiyo tayari imeshaonekana hapa. Kwa nini kila kitu kinaonekana hapa? Kwa nini database zingine zinaonekana hapa? Database zingine zinaonekana hapa kwa sababu wakati tuna login username ni yule yule root. Kwa hiyo root anaona hivi vitu vyote vilivyoko. Kama ningekuwa nimebadilisha, nimeondoa, nimetengeneza users kwenye hii database, maana yake huyo user angekuwa anaiona ile database ambayo inamhusu yeye. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya database zingine zinaonekana. Kwa hiyo tayari nishaiunga. Kwa hiyo nitakuja kwenye Java NetBeans kwenye table hapa, nataka ni create table. Pia unaweza kutengeneza kwa kutumia huku kwenye PHP admin, lakini mimi sitaki kutumia, nataka nitumie NetBeans. Kwa hiyo kwenye table hapa nita right click, nitasema create table. Kwa mfano nataka nitengeneze table inaitwa login. Nita add column. Column ya kwanza labda ni username au labda tuseme ID. Hii ni aina gani? Labda ni integer. Scale ni primary key, kama ni primary key utaiwekea default, haina default. Kwa utasema okay. Utaadi tena column nyingine labda name. Baada hapo hii itakuwa ni var character, size ya character itakuwa labda ni tufanye 20, default size haina. Okay. Hadi column nyingine username pia nayo ni var character space 20. Okay. Tadi nyingine labda password, labda hiyo ni var character size ile labda 20 au 15, password itaki ziwe nyingi. Okay. Kwa hiyo tutakuwa na ID, tuna name, tuna username, tuna password, labda na age kwa mfano, labda age, labda umri itakuwa labda na hiyo age inaweza ikawa ni namba, kwa unaweza ukaweka integer itaonekana hivyo. Okay. Labda nyingine labda base of date, labda base date, Ili sije kufanana na keyword, labda base of date, base date, base date labda hivyo. Type ni unaweza kusema date yoyote ile tu. Okay, nasema okay. Kwa tayari table tumesha create. Kwa hiyo hii ni ID. Kwa hiyo nikija kwenye table hapa ni right click nikisema view data, unaweza kuona nataka hii okay kama hapo. Kwa hiyo humu hamna kitu. Nikitaka kuadd nita click hapa, labda ID labda moja, name Moze, password labda username labda Kinje, naweka Mondi tu, Mondi, no password labda 123 yoyote, age 28 au 19, birth date. Kwa sababu tumechagua date itakuja kalenda, kwa hiyo utachagua labda yoyote tu, just sample. Kwa hiyo hapa itakuwa 1900 labda 98 kwa mfano, 97. Baada ya hapo napiga okay. Tayari data ishakuwa saved. Sasa tukienda kwenye browser huko refresh, tayari ishakuwepo login. Ukija kwenye login ukiclick, ukisema browse, unaona tayari zile data ambazo tumeweka tayari zipo huko. Kwa hivi ndio jinsi gani tunaweza kufanya nini, tukatumia NetBeans kufanya operation zingine zote. Kwa mfano hapo tayari naona select star from java netbeans.login. Kwa kama unahitaji kuandika command unaandika hapa. Lakini kwa mfano una project kubwa, nafikiri uhitaji sana kuandika command kwa sababu utachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa kutumia hizi user interface unaweza ukafanya haraka zaidi kuliko kama ambavyo ungekuwa unafanya kwa kutumia command line. Pia hii itakusaidia kama unataka kufanya project ambayo ni kubwa zaidi, kwa mfano na huge amount of data. Kwa hiyo unaweza ukarahisisha kwa kutumia hizi graphical user interface. Tutakuja kuona huko mbele jinsi gani tutaweza kuinteract hii database yetu na system ambayo tutakuwa tunaenda tunazitengeneza.